Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe maradhi matano au magonjwa matano yanayoweza kutibika hapo nyumbani bila kutumia dawa, ila unapaswa kupunguza uzito. Kama wewe unasumbuliwa na haya maradhi na ni mzito, yani ni mnene sana, unachotakiwa kufanya ni kupunguza tu uzito wako, na kwa uwezo wa Mungu hayo maradhi utaona yamekuachia. Ugonjwa wa kwanza ni kisukari namba 2, au tumekuwa tukizoea kusema diabetes type 2. Ugonjwa huu huwapata watu wenye umri kuanzia miaka 35 kwenda juu. Unakuta mwanzo hukuwa na tatizo la kisukari, lakini unakuta huko mbeleni utu uzimani huko umepata tatizo la sukari. Walio wengi sana ni kwa sababu ya kutumia vitu vingi vya viwandani, unywaji wa pombe kupita kiasi na uzito uliopitiliza. Kwa hiyo kama una uzito uliopitiliza, ili kuweza kutibia hili tatizo la kisukari, huna haja ya kumeza dawa, huna haja ya kutumia mitishamba mbalimbali ambayo tunafundishana, ila punguza tu uzito, na kwa uwezo wa Mungu utaona sukari imekuachia. Jambo la pili ni hypertension, au wengine tumekuwa tunazoea kusema BP ya kupanda au pressure ya kupanda. Kama wewe ni mzito, una unene mkubwa au una mwili mkubwa sana na unasumbuliwa na hili tatizo la hypertension, hii BP ya kupanda, hii pressure ya kupanda, basi cha kufanya ni kupunguza uzito wako tu. Utakapopunguza uzito, utaona hiyo pressure imekuachia kabisa. Lakini kuna wale watu wanaopata minor stroke. Minor stroke. Naposema minor stroke ni kuparalyze kidogo. Unaweza kukuta labda ni mkono tu huu umeparalyze, labda ni upande fulani umeparalyze. Nafikiri mnaelewa hizo. Ni kipande fulani tu cha mwili ndio kinakuwa kimeparalyze. Sasa unakuta mtu unakuwa na mwili mkubwa sana, alafu unapata hiyo minor stroke. Tafsiri yake ni nini? Damu inashindwa kufika kwenye lile eneo, ndio maana hiyo sehemu inakuwa kama imekufa. Kwa hiyo cha kufanya ni kupunguza uzito. Sasa ukipunguza uzito, tafsiri yake unazibua ile mishipa. Maana tunapopunguza uzito, maana yake tunaondoa yale mafuta ambayo hayahitajiki kwenye mwili wetu. Ukiondoa hayo mafuta, tafsiri yake ile mishipa itakuwa inapitika. Tayari damu itakuwa inafika kila mahali. Na wewe unayesumbuliwa na tatizo la stroke, utaona limekuachia kabisa. Lakini kama unasumbuliwa na matatizo ya msongo wa mawazo, depression ile tunasema, kama unasumbuliwa na hiyo hali, unaona uzito mkubwa, cha kufanya sio kumeza dawa za kuleta usingizi, unapoteza muda, unachosha mwili wako. Unachotakiwa kufanya ni kupunguza uzito tu. Utaona hiyo depression imekuacha kabisa na umekaa sawa sawa. Jambo la tano ni gout au arthritis. Tulio wengi sana tumezoea gout, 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 gout. Ni tatizo la mifupa, hasa kwenye maungio ya mifupa unakuwa unapata maumivu sana. Na hii hutokea kwa sababu hapo kwenye mifupa, kwenye maungio, kuna ute fulani ambao kitaalamu unaitwa synovial fluid, huwa unakuwa umepungua. Sasa ile mifupa inapokuwa inakunjika, inakuwa inakunjana yenyewe tu, inasagana yenyewe bila ule ute. Sasa kama unasumbuliwa na hilo tatizo la arthritis au gout na una mwili mkubwa sana, cha kufanya ni kupunguza uzito tu. Utaona hili tatizo limekwisha kabisa hapo nyumbani. Nafikiri hadi kufika sasa unaweza kukubaliana na mimi kuwa uzito mkubwa ni mchawi wetu namba 1. Anatupeleka jela ya maradhi, wengine tunakuwa watumwa wa madawa huko tukifikiri ndio tutapata usaidizi. Kumbe ukweli ni kwamba hayo yanayotusumbua sio maradhi, lakini uzito wetu ndio unasababisha hayo mambo kutokea. Kwa hiyo nakushauri leo, punguza uzito wako. Kama wewe una tatizo la uzito mkubwa, punguza uzito wako na utakuwa huru. Na ndiyo maana nimeamua kutengeneza product ambayo itakusaidia kupunguza uzito hapo nyumbani kirahisi sana, bila kufanya diet, bila kufanya mazoezi na isikuachie madhara yoyote. Lakini zaidi zaidi itakusaidia kutibia maradhi mbalimbali yanayokusumbua ndani ya mwili wako. Hii product nimeita Maajabu. Nimeita Maajabu kwa sababu imekuwa ikifanya kazi vizuri, haraka, bila usumbufu wowote. It's a plug and play. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa unasumbuliwa na hili tatizo la uzito mkubwa na umekuwa ukihangaika kutumia njia mbalimbali, unaona mambo hayaendi, itumie hii product leo. Naamini baada ya muda mfupi na wewe utakuwa shahidi kuwa hii dawa kweli ni maajabu. Sasa hii dawa unaweza kuipata kwa gharama ya shilingi 25,000 tu. Ni kopo ya kutumia kwa mwezi mmoja. Sasa gharama ya 25,000 tu utaitumia kwa mwezi mmoja. Ikiwa unatamani kuipata hii dawa, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Naomba niweke kumbukumbu vizuri kuwa hiyo 25,000 ni gharama ya dawa ofisini. Yaani utakapokuja ofisini kwangu utainunua kwa 25,000. Lakini kama uko mbali unatamani nikuagizie hiyo dawa mpaka sehemu uliko. Inawezekana labda uko ndani ya Dar es Salaam unatamani tukufikishie mpaka nyumbani kwako, au inawezekana uko mikoani unatamani dawa ikufikie huko uliko bila kuja wewe ofisini, basi unatakiwa kulipia gharama ya usafiri. Yaani gharama ya usafiri itakuwa ni juu yako. Naomba uelewe hivyo. Sasa lakini walio wengi sana, mikoa mingi sana, gharama ya usafiri ni shilingi 5,000, na walio mbali sana labda mikoa ya Kagera, Mwanza, Mtwara ni shilingi 10,000, lakini the rest inakuwa ni shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo utakuwa na gharama ya shilingi 25,000 gharama ya dawa, lakini utakuwa na gharama ya usafiri ambayo nitakwambia pale utakaponiambia location yako. Naamini kabisa kama utakuwa mtumiaji mzuri wa hii dawa, yani utaitumia kwa usahihi kama nilivyoelekeza, utapata matokeo mazuri ndani ya muda mfupi, na wewe utatoka kwenye hiyo jela ya hayo maradhi niliyosema, ambayo yanaweza yakapona kabisa kwa kupunguza uzito tu. Punguza uzito tu, umemaliza mchezo. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri. Ikiwa utakuwa na jambo lingine hujaelewa, una maswali kuhusu hii product ambayo nimesema, unaweza kuwasiliana na mimi kwenye hiyo namba ambayo nimekutajia, au niandikie comment hapo. Nitakuwa napita, nitakuwa nasoma kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa amenijalia. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, natakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.